Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Angie Mwonja.
Unaionea hapo. Unapiga tu
Moses alikuwa kazini yangu.
hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Alan. Moses alikuwa ndugu yangu, nilimchukua kama ndugu yangu.
Hivyo nafinya.
Naomba tu maombi.
Sasa wale wenye wanasimama
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Ivy Imari. Moses alikuwa kama brother yangu, and what I can say, rest in peace, Moses.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Nicole Fezia, mimi ni sister yake Mose na niko na attribute kwa my lovely brother. My dear brother, now that you are gone, you are no longer here to share the bond we had together. Our bond of love and care. Yet somehow something tells me you are watching over me. Now that from the worldly cares you finally are free, I miss you so very much, and my tears I cannot hide. Yet within my heart, I feel you are always by my side. Ever since you went away, life has never been the same.
Nenda huko mbele.
Yet it comforts me to know that one day we will meet again. Rest in peace, my lovely brother.
Bwana asifiwe. Mwimbaji.
Kuminikanga noburu ngeitsa maziko. Oh haleluya, moyo gwange gwenyanga ibe amiyamba unende eobo wange abana koko warelaki yanzifena ise arakwibisa mbobikogei.
Mami ambao nende. Utanitumia hizo video? Ha? Utanitumia hizo video? Sawa. Ola. Khali obukulekho. Very good.
Haleluya, moyo.
Asante. Bwana asifiwe. Kaa chini polepole, tunaendelea na ibada. Nipate shangazi na wajomba, nipate shangazi na wajomba. Senge koza.
Madhabahu mazuri ya PAG hapa Nairobi, waombolezaji wote waliokuja kutufunga mkanda na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naweza sema jambo moja ama mbili kuhusu huyu mtoto akiwa jomba wangu. Huyu mtoto nilipokuja mji huu, mtoto alizaliwa hapa, huyu mtoto amelelewa hapa. Jinsi huyu mzee alisema, huyu mtoto amesomea hapa kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 8. Alipotaka kujoin chuo kikuu ndiposa alienda Nairobi. Tulipopigiwa simu tulihuzunika, lakini naomba Mungu wa rehema aweze kutufunga mkanda. Watu wa Nairobi, nawashukuru sana, nawashukuru sana. Hata mtakaposafiri mkielekea, Mungu akazidi kuwafungulia milango. Mahali penye mlitoa mzidishiwe. Sina mengi, mimi ni jomba yake nikiwa Catherine.
Madhabahu matakatifu, waombolezaji wote na wale ambao wamekuja kutusaidia msiba huu, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo pia. Mimi ni huzuni katika moyo wangu wakati nisikia kijana amefariki, na sikuwa na uwezo wa kuweza kufika hapo wakati huo, nilikuwa mbali kiasi kikubwa. Tunaelewa kwamba sisi ambao tuko huku nyumbani tunatakana tu wa kwanza kufika mahali hapa, lakini kwa sababu ya shughuli ambayo nilikuwa nayo singeweza kufika mpaka wakati huu. Naweza tu kuomba mmefanya kitu mzuri, mmeweza kutoka mahali ambapo msiba uliotokea, mmeweza kufika hapa. Tunawataka tuwapongeze, tuwaambie Mungu awazidishie, awapee nguvu, awape baraka, maendelee mnaporudi kazini, Mungu awape mafanikio mema kule. Mimi sitakuwa na mengi. Mimi ni Mabo Longach kutoka Mgeni Nandi.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi namrudishia Mungu shukrani jinsi amepanga siku hii ikuwe jinsi ilivyo. Mimi tulikuwa tunampenda Mose, lakini Mungu alimpenda zaidi. Chenye tunahitaji ni maombi. Kwa majina ni Margaret Amuguni. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu yetu matakatifu na wenye wamekuja mahali hapa kutufunga mkanda, tusalamiane katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mwami Yesu idomine. Mimi nikisimama hapa naweza kusema dada yangu pole, ipo ni kichungu, lakini ujitie moyo kwa sababu Mungu ndiye anaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru watu Nairobi kwa ile kazi mmefanya. Mungu azidi kumlinda pamoja na jamii mahali hapa. Sisi yenye tunataka mahali hapa tu ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mukubike mulisala. Bwana Yesu asifiwe. Lisala ya kwenda mukizini.
Madhabahu ya kanisa la PAG, majirani, wachungaji wote, na msalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi sina mengi ila ni furaha tu kwa yale mmeng'ang'ana nayo mpaka tumefika tamati siku ya leo. Sina mengi ila sister yangu mimi nilimwambia pole, ajitie nguvu na ni maombi tu mtatuombea. David Jumba, senior mjomba.
Bwana asifiwe.
Senior munene.
Njeriza kumrembe busi. Mirembe ja Yesu. Nze nzomza mwami Nyasaye ikulya karono kambu ubwiza ngumbera na mzinguru zizye. Nze y'abana beta basubila ninze Nairobi. Ninze ndakamenya Nairobi.
Kumang'ana ga Mose. Moses yari omwana omulayi zimbola azikucheriza mama chigira pengine nze nanze 2020 2080. Bwana asifiwe. Kunikobe namang'ana mingi da sandi ziri bugana lya Nairobi mwakulinda bulayi kali nolola nze lenge ndi umundu abeyira yabola nze zinara mumagunia lakini lero ndaiza kumukebe. Wosi haleluya. Kali nohenza kaulumbi kusawa ndabe ndanyala yengo kaulumbi umukomere. Bwana asifiwe. Kobera omukana mulabe hano bandu bili bugana ndamuyanza muziganagani zya sana. Ameshika dada yangu, amekuwa kama dada yetu. Eva, kuja salimia. Wewe umetushika. Chukula chosi kwareza njiwa Eva. Mukana huyu ndi yasengene family kule numukane tu. Leka kuchigira ni yako menana na Nairobi.
Watu wa nyumbani pamoja na wa Nairobi na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mi mama ya Mose ni rafiki yangu, tena tunashiriki na yeye kwa PAG, isipokuwa yeye anashiriki Kambi Muru na mimi nashiriki Karanja, lakini ni jirani yangu na amenichukua kama dada yake, na pia mimi nilimchukua kama dada yangu. So kila kitu tulisaidiana na yeye. Alikuwa mdhaifu, lakini nilikuwa namwambia dada yangu, ujipe nguvu, usikuwe mdhaifu sana hivyo, tuko pamoja. Hiyo ni njia ya kila mtu. Ni hayo tu, mbarikiwe. Lakini pia Mose alikuwa kijana mzuri. Mi nakaa kwa apartment juu, nao wanakaa chini yangu. Mose alikuwanga anakuja anasimama tu hapo kwa apartment yangu hapo juu, anaangalia tu hivi. Hata siku moja nilikuwa sina mtu wa kunichinjia kuku, niliita Mose akanichinjia kuku. Mi niko na kijana mdogo huyu hawezi chinja, lakini Mose ndio nilimwambia, kijana kuja unichinjie hii kuku. Kwa hivyo Mose alikuwa kijana mzuri, hakuwa kijana mbaya. Sijui kama tutakuja kupata kijana mwingine mpole mzuri kama Mose. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Yeah. Asante. Huyu ndio ulikuwa unaishi na yeye Nairobi. Asante sana. Ako na sauti mzuri. Ni mtu mzuri.
Nawasalimu wote, salamu alaikum, majirani Abayonga na watu wote wenye wako hapa, salamu alaikum. Jina langu kwanza naitwa Abdi Mbisi, mawe ya kuteleza. So watu wa Nairobi nawashukuru sana kwa kuletea mjomba wangu hapa. Mjomba wangu tulikuwa nakaa na yeye siku mingi hapa, alikuwa mtoto mzuri, alikuwa ananiletea hata maji ya kuoga. Namwambia jomba, ai niaje bana, siniletee hapa hata maji ya kuoga kiasi. Na niambia jomba, so nimesikia nitakuletea. Anapita hivi ananiambia maji ndio hii jomba, nimeweka kwa maji kwa moto, nimekuwekea huko, nenda ukaoge. Namwambia poa jomba, asante. So mi sina mambo mengi ya kuongea, nawashukuru tu kwa yote yenye mmetendea kwa hii boma, kutuletea mjomba hapa, watu wa Nairobi na saya abagazi. Alafu naambia mjomba wangu Waithera, usihuzinike bana sana, tunasemanga kila nafsi taonja mauti, so usihuzunike, si tuko hapa kama wajomba wako, takulea wewe ni mtoto wetu hapa mzuri, tunakupenda. Kaa hivyo hivyo, kaa ngumu. Na nakuja kwa dada yangu Susi, namwambia pole kwa kupoteza mtoto, ni uchungu, sifadhaike sana. Wirane mkigutu kwete ko Mose unde kande. Ukikara ndio da. Sawa sawa. So mi sina mambo mengi ya kusema, ni hayo tu, mbarikiwe.
Madhabahu
Amekuja kulishika mkanda na msalimu kwa jina Yesu. Hamjambo? Jambo tena. Mimi niko na huzuni bwana mingi sana kupoteza jomba yangu. Mimi ndio jomba mkubwa kwa hii boma. Naomba mama Mose pole, na sisi wote tena tumehuzunika. Sina mambo mengi, hata kuongea nataka hata kulia. Sande, mimi ni wiki for dendo. Sande.
Usilie sahi, usilie sahi. Utalia baadaye.
Asante kwa wale ambao wamenena. Ninaingia kwa kipindi cha shule. Alikuwa mwanafunzi, kama mwalimu amekuja awakilishe shule. Kama kuna mwalimu wa huku ameingia mahali hapa, wanakuja. Wacha nivuke mahali pale. Marafiki wa Mose kama wako, marafiki wa Mose, nitamaliza. Hakuna rafiki wa Mose. Nipate wimbo.
Nishibara kubita burango ekulonda inzira inungi lwarora Nyasaye abwene alomanga zinyumba zinayi umiguru umiguru kulanenya mushibara shilayi umiguru umiguru kulanenya mushibara shilayi dada wetu alile mwigulu kwenda koza ndaishe bulayi obukonde kunyole bunyali nobulayi bunyole bulayi omukuru omukuru kulamenya mushibara shilayi omukuru omukuru kulamenya.
Asante, asante, asante. Asante sana. Bwana asifiwe. Naendelea na ibada. Bwana asifiwe. Nimlete yule alikuwa chairman wa harambee hii wa huku.
Madhabahu yetu ya leo ya PAG na waombolezaji wote, familia, marafiki na watu wa ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiwa hapa nitamrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa kutenga siku ya leo ifanane jinsi ilivyo. Kwanza tunashukuru nyote, sababu kila mtu ako na shughuli zake za kila siku, but sababu ya mlisikia kilio na mkaitikia wito, nimekuja kufariji hili boma ili tumsindikize ndugu yetu Mose kwa amani yake Mwenyezi Mungu. Mimi nikisimama hivi, mimi ndio nilikuwa na coordinate hapa kulingana na mambo ya fundraising ili tupate vitu fulani fulani kama gharama ya kamilisha nini mambo ambayo yaliyo mbele yetu, lakini kwa imani yake Mwenyezi Mungu, kwa kile kidogo ama kikubwa chenye ulipeana, at least imeonyesha mwelekeo. So umoja ni mzuri, but tukiwa na utengano hatuwezi tukafaulu popote. Nawashukuru nyote, watu wote wa Nairobi nawashukuru, hata shule nawashukuru pia, sababu mlijinyima kuinua ama kufunika uchi wa hili boma. Je, ningewasihi wewe mwenyewe penye uliguza ama ulipapasa ukapeana, Mungu akuongezee zaidi na akuneemeshee neema kubwa kubwa. Abariki familia yako, kazi zako, kazi ya mikono zako zifanye nini? Ziinuliwe. Kama ni promotion upate kwa imani, kwa wema wake Mwenyezi Mungu, ili wakati mwingine unaweza ukasaidiana penye watu wanataka nini msaada wao. Baki mbarikiwe. Chairman wa Nairobi tulikuwa pamoja, tumesaidiana, nashukuru. Je, watu wote wa jamii, marafiki, na washukuru penye mliguza, ikiwa ulileta kuni, maharage, hata ulisaidiana kusomba maji, yote ulikuwa mtu wa msaada sana. Nawashukuru. Nikimalizia, naombea kila mmoja wenu baraka. Mungu awafungulie na awabariki na awapee afya, afya njema. Mkisafiri, msafiri kwa amani yake Mwenyezi Mungu. Atume malaika wake waongoze kwa safari zenu. Familia yenu zibarikiwe. Nashukuru kwa majina ni Msara Mifflin Madede.
Umesema Mifflin, Mifflin.
Welcome.
Asante sana Mifflin.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena.
Naenda kwa baba na mama, lakini nataka wale ambao wanaita yule mtoto mama, mama wengine yani. Umenielewa kweli? Wenye huyo mtoto naita mama, lakini yule ambaye hakumzaa, simameni. Baba, mama, pande zote.
Madhabahu iliyokalia kijana yangu Mose, namsalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu na asifiwe. Murembe wa bende, murembe kandi mwenye dai lyala lyumukero mubende mama dara. Sasa kelekana mukombe lisidikomere kabisa kadi kuni kyobo zidi kandi kobore korora mama yaziza. Enze babi kokobohela mugozo gumwana etu Mose mbabola murembe. Murembe kandi Mose yari mwana murayi kobereke konara kobora mba isara lyenyine.
Amen.
Asante. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Waombolezaji wote wale wamekaa kwa madhabahu, wale wote ambao wamekuja kutufunga mkanda kwa ajili ya kupoteza kijana yetu, haswa mimi Mose ni mtoto wangu. Na wasalimu katika jina la Yesu. Mrembe Mosi, mrembe Kandi, mrembe ja Moses. Mimi hata sijui niseme nini. Wakati nilisikia simu nilihuzunika, nimehuzunika. Tumezika watu lakini sijaihuzunika vile, yani vile Mose ametoweka. Yani ametuacha kwa njia nyingine hata hatujui. Ile wanasemanga mtu amekuacha kwa mataa. Nimehuzunika sana. Nawaomba nyinyi wote wale mmefika mahali hapa mtuombee. Ingawaje Mose tulimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi. Wacha aende salama, ogendo rwa Mose rugasizwe. Wananga ndisi Judith nikiwa mtoto wa Bomai. Wacha niwapishe hao mama wake ndio waliishi na yeye Nairobi waweze kuongea zaidi. Asanteni, Mungu awabariki.
Madhabahu yetu mema na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Washiriki wote, waombolezaji wote na wasalimu. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu. Ametulinda na ametuongoza tumetoka Nairobi. Kwanza nishukuru kanisa la PAG ya Nairobi. Mlitushika mkono. Tulijiona tuko wadogo, hatujui la kufanya, lakini mlitushika, tunashukuru. Na pia na wale nawashukuru wamekuja kutufunga mkamba, mmeacha kazi zenu zote. Nawaambia asante sana. Mose hatuwezi ongea mengi kwa sababu hatujagonjesha Mose. Kwa hivyo tumeongea, mmesikia story ya Mose yote. Sisi kama mama zake tunamwachilia aende salama na tuachie amani. Mama Mose nakwambia pole, jikaze, hiyo ni njia ya kila mmoja. Kwa hivyo jikaze, Mose ameenda amemaliza yake, angalia yako. Na sisi wenyewe tuangalie yetu. Angalia wenye Mose ako na ibada mzuri. Tujiulize na sisi yetu itakuwaje? Sina mengi, Evelyn Ereso. Kwa wengi wananijua mrembo.
Kanisa la Nairobi na wasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Hamjambo tena. Nyumbani na wasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi kwanza namrudishia Mwenyezi Mungu shukurani, amekuwa mwema, ametuwezesha katika safari ya Mose tumefika hapa. Ila ni shukurani, tunasema tu ni shukurani. Katika hii boma tunahitaji maombi. Susi, pole, Mungu akufariji, awe nawe, azidi kukuombea. Kwa majina naitwa Tebra Kagali kutoka Migori.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu, kanisa letu kutoka Nairobi na kanisa la hapa, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Wale ambao wameacha kazi zao,
Wamekimbia kuja kutufunga mkanda na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi nikisimama hapa nina huzuni wa kupoteza mtoto wangu ambaye nilikuwa nampenda. Maana huyu mtoto nikienda Kibera alikuwa ananikaribisha vizuri, ninalala nao vizuri, wakiniita tu auntie auntie. Bwana asifiwe. Nasikia mzuri sana. Lakini nimempoteza. Wakati nilisikia wakisema ametoweka, nilihuzunika sana. Nikanena, nikakata, lakini nasema Mungu aweze kunisamehe. Namwachilia Moses aende salama. Najua Moses amemaliza mwendo. Bwana asifiwe. Sisi ambao tumebaki tujiulize tutamalizaje safari yetu. Bwana asifiwe. Nami naambia dada yangu Susi, pole sana. Mungu anayefariji atakufariji. Wanasema ukifiliwa na mume utapata wapi? Bwana asifiwe. Lakini ukifiliwa na mtoto utapata mtoto mwingine. Bwana asifiwe. Jinsi ndugu yangu alisema, Susi, Mungu atakubariki na mtoto mwingine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nasema asante na mbarikiwe sana. Kwa majina naitwa Roda Nyabera.
Huyo ni Roda Nyabera. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kumkaribisha huyu sasa ndio baba ya Moses. Tunamkaribisha aweze kusema. Moses alipotea kama akubali, lakini leo wacha aongee.
Kanisa yetu ya Kambi Muru na watu wa area wote pamoja na familia. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mi ripoti nilipata, nilikuwa niko nyumbani. Tangu nipate ripoti sijakuwa, nilikuwa mdhaifu zaidi, nimekuwa mgonjwa, hata kufika hapa ni kwa neema tu ya Mungu. Mose ni kijana wangu, mimi ndio nilimbebea nguo akienda kwa maji, mimi ndio nilibeba nguo zake. Hata picha yake zikiwekwa kwa mtandao wameweka arrow rest in peace. Hiyo kitu imekuwa uchungu kwangu. Kwa hivyo ni maombi tu, Mungu amweke mahali pake. Kazi ya Mungu haina makosa, na yote ni kumwachia Mungu tu. Kwa majina ni Patrick Maranzi.
Asante. Niliona wazee wakiuliza hapo, huyu huwezi muuliza kitu, huyu ni baba wake wa kiroho. Nimeona wazee wakifanya hivi. Sasa huyu sio ule utauliza. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona akasema nikasema hapa tumepatikana. Amen. Asante.
Ndachenda nibirenje nibirenje ndaduka Kaibare omuonyi yabambwa mayabambwa masai gasondoka waleluya mayenyine o mayenyine o mayenyine e mandavo ewe moleka mamoleka o badibanga e mayaboha o haleluya o mayenyine
Inzira msalaba,
o mayenyine
inzira y'omsalaba,
o mayenyine
itsitsanga mwiguru,
o matingero sibaninda nibaninda
ebafika ingubo,
o mayengobo
ingubo indawo,
o maendabo neliko o haleluya
yafanana inzira y'omsalaba,
o mayenyine
inzira y'omsalaba,
o mayenyine
inzira y'omsalaba,
o mayenyine.
itsitsanga mwiguru.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Ukiona hapa mama mtoto na dada zake wamesimama, nataka niwapee nafasi waongee wenyewe, watajipanga.
Karibuni.
Madhabahu ya leo ambayo mmekuja kufunga mkanda, nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Majirani, marafiki, Wayonga, Watengoli wenye wamekuja hapa na majirani. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mose, sijui nitasema aje. Sistangu alinipigia simu akaniambia, "Emi, uko wapi?" Nikamwambia niko kwa nyumba. Na hiyo siku mvua ilikuwa inanyesha. Tukaenda Mbagathi, nikapata Mose kweli amelala. Tukashughulika, tukampeleka mpaka hospitali. Wacha Mose tu arest in peace. Ni njia ya kila mtu. Mimi sina mengi ya kusema. Muombee guga yake, muombee wajomba, mniombee. Mimi sijakuwa hivi. Sijakuwa hivi kabisa. Wacha Mose nimemruhusu aende. Mose, rest in peace. Tulikupenda lakini Mungu alikupenda sana. Sijaamini Mose amekufa. Sijaamini Mose amekufa. Wacha tu Mose rest in peace. Barikiwe.
Madhabahu yetu ya PAG, marafiki kutoka Nairobi, kanisa Nairobi, majirani wa Nairobi, marafiki, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Ndio mnashangaa mama Mose ni nani kati yangu na Maureen? Naona tunafanana wote, tuko warefu. Sasa mtashinda nani ndio mama ya Mose? Mimi ndio mama ya Moses Kibor. Nasema ni asante kwa kutufunga mkanda. Majirani, marafiki, ukoo yote, wale walitoka mbali wakaacha kazi zao kuja kutufunga mkanda kwa ibada ya Moses Kibor. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi Mose nilimpenda, ni mtoto wangu, nilimpenda zaidi, yaani hata sina la kusema. Juu alikuwa first born wangu. Kazi yake ilikuwanga tu kusmile vile mimi na smile. Ukimuuliza tu kitu atakujibu na smile na ikuwa imeisha. Upole yake na yangu ilikuwa kitu moja. Sasa mimi nimehuzunika sana sana. Ninaomba tu mniweke kwa maombi, maombi itanisaidia. Kwa Mose, mimi nilikaa na yeye akiwa mdogo mpaka amefika wakati alijoin form 1, ndio sister yangu akamchukua. Juu mimi sikukua, ilikuwa 2021. Sasa vile nilipata kibarua, nikaona sister yangu ndio atakaa na yeye sababu mimi nilikuwa mbali. Akakuja kweli akamchukua, aliwachukua wote na dada yake, akaenda nao Nairobi. Amekaa nao. Sasa watu wa Nairobi walijua kuwa Maureen ndio mama ya Mose. Hata vile nimesimama wameshangaa, mama Mose ni mgani kwa hawa, na ni Maureen ndio alikuwa mama yake. Juu mimi mkuwahi niona, mmeniona kwa saa hii. So mimi nasema tu ni asante zenyu, mbarikiwe kwa kazi mlitufanyia. Mungu awazidishie, mkitoka hapa mpate baraka mbele. Wale wenye hawana kama Mose, mwende mpate Mose mwingine kama Mose. Mlimpenda? Yeah. Mpate Mose mwingine, muite Moses. Pia hao kuna wale wataleta mwingine. Sa mi sina mengi ya kusema. Yenye naomba tu ni maombi, mniombee nipate nguvu. Hata sister yake muombee zaidi. Juu tumehuzunika. Sina mengi sana, juu nikisema niseme mengi nitaharibu, si ndio? Yes. Sasa mtatuombea tu. Yao tu na mbarikiwe. Kwa majina naitwa Susan Bienda, mbarikiwe.
Narakukora ndi mbule kugerizwa, narakusara ndi ndule mbule kugerizwa. Ubanga urwanga ku Nyasaye wange ambao ulinde Yehova, kalili ganguluka lyamaliga silinyala kumbonya. Mazibao, Mama Cedric na Pastor Sidis, marafiki wa Nairobi na wasalimu. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Majirani wangu na makanisa Rwanda na Chepkumbe na wasalimu. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi asubuhi ya leo namrudishia Mungu shukurani kwa umbali amenitoa, amenifikisha hapa. Mimi nitaongea machache kuhusu Mose. Mose akizaliwa alizaliwa kwa hii boma. Wamekuwa wote, tumezaa Susan amezaa Mose na mimi nikazaa Ivin. Wakalelewa kwa hii boma wote wakiwa wawili na wengine wakapatikana nyuma. Mose amesomea hapa, mimi nikiwa Nairobi. Wakati Mose amemaliza class 8, yeye mwenyewe alinipigia simu akaniambia, Mama Agi, naomba nije kukaa na wewe nisomee Nairobi. Mimi nikamwambia kabla ya kukubalia ongea na mama yako. Mose alichukua simu akapigia mama yake simu. Mama yake akanipigia, mimi nikamwambia mimi niko okay kukaa na Mose. Mama yake mwenyewe alituma fare. Mimi nilisafiri mimi mwenyewe nikakuja kwa hii boma, nikapata baba yangu, nikamweleza nachukua watoto nende nikae nao. Baba akaniambia tu umefanya vizuri, sababu Mose wakikaa hapa, baba yangu mwenyewe si mkali, nimemuona yeye unyamaza tu, hatasoma. Akaniambia juu wewe ni mkali kidogo, mchukue. Baba yangu aliniombea kwa nyumba, tukasafiri na watoto usiku. Kafika Nairobi, nikaenda kuomba ruhusa kwa shule ya Shadrack. Mose nikampeleka shule ya Shadrack, Nicole nikampeleka Adventure. Mimi nimekaa nao watoto, hata hakuna tofauti ungetofautisha na watoto wangu, sababu kila kitu ni the same. Kwa nawaambia hata chai kibaki nusu mgawane nyinyi wote. Nimekaa nao, nimewaingiza shule. Mose amekuwa mtoto wangu mzuri. Tangu nimchukue hakuna siku nimemgombanisha. Sababu tukitoka hapa babaka alimkalisha akamsomea. Mimi wakati nifika Nairobi nikamsomea, nikamwambia Mose, hapa sheria utafuata. Na ukinishinda police station iko karibu, mimi sitakuchapa, nitakuitia tu maskari wa kuchape. Mose akakubali, akaniambia mimi niko sawa. Mose nikaa na yeye form 1, form 2, form 3, form 4. Mose akiwa sawa. Mose aongeangi. Mkiongea atajibu na mkicheka yenyu acheki, lakini yake akisema atacheka. Imekuwa siku ya Monday nikapigiwa simu, kwanza Friday nikapigiwa simu nikaambiwa na mwalimu, Mose hakuji shule kwa wiki 2. Nirudi nyuma kidogo. Mamake alipo land kutoka nje, nilimkabidhi watoto wake, akaenda akakaa nao. So Friday nikapigiwa simu na mwalimu akaniambia, ambia wewe ni mzazi wa Mose na kuhitaji shule. Nikamwambia sawa, nitakuja. Monday ilipofika nikapigia mama yake nikamwambia Mose wanasema aende shule. Akaniambia sawa. Mose alienda shule Tuesday. Kulingana na ripoti ilisemekana na class teacher wake na principal, Mose akiingia Hakuongea na mtu na hiyo upole yake. Aliingia tu, ilikuwa aende kwa ofisi kwanza aripoti ndio aingie. Mose hakufanya hivyo. Aliingia tu direct hadi kwa class. Mose akasoma tu vile alikuwa na reverse. Sasa ikafika saa jioni wanatoka 6:30, Mose na wenzake wakatoka. Hiyo ni story napewa. Kufika hapo, Mose ilisemekana alianguka kwa njia. Marafiki tu wa barabara wenye wanamuonanga akipita wanamtambua tu kwa sura, lakini wajui anatoka wapi. Wakachukua Mose, kuna ka hospitali hapo kanaita Igo, wakampeleka hapo, wakumshughulikia, wakasema Mose apelekwe Mbagathi ama Kenyatta. So wenye walimpeleka hapo wajui wataanzia wapi. Wakatoka nje wanajiuliza, huyu mtu tumemwokota na tumjui tunampeleka wapi? Sababu wamemwambia mtoe huyu mtu wenyu hapa mumpeleke penye mtampeleka. Wakitoka nje wakiongeleshana hapo, wakaona wanafunzi wamevaa uniform kama ya Mose. Wakawaita wakawaambia, mkujeni, tumeokota mwanafunzi hapo na tujui anatoka wapi. Wakati wa marafiki waliingia, mmoja wake ni rafiki ya Mose sana kabisa. Akaambia huyu namjua. Na mnajua kwao? Wakasema hatujui. Sasa wakachukua simu, wakaomba simu hao wanafunzi wenzake, wakapigia class teacher wao. Class teacher wao haraka akanipigia. Hiyo masaa nilikuwa nimetoka kazini, akaniambia mama ya Moses, tunakuhitaji. Hebu harakisha, Moses inasemekana ameanguka na usiende Igo, enda Mbagathi. Mose alishikiliwa kwa pikipiki hadi wa saa hata sijailipia hii pikipiki. Alinikataza nisilipe. Akakimbizwa hadi Mbagathi. The more wanafika Mbagathi ndio mimi nafika. Nikapata Mose amewekewa oxygen haraka haraka. Daktari 6 wamemzunguka, wengine wanamfinya kifua, wakimpampu haraka haraka. Nikifika nikawauliza naweza ingia? Akaniambia ni mzazi wa Mose, nikasema ndio. Rudi nje. Sasa nikakalishwa huko mbali. Kabla nitoke hapo, kuna daktari alishika Mose mkono akainua. Mkono ya Mose ikaanguka. Nikajua tu hapa imeisha. Sasa nikaswetia na huko, nikaanza kulia. Dakika tu 5 wakanikujia. Akaniambia Moses huwa anagonjeka. Nikamwambia mimi sijai gonjesha Mose. Akaniambia mtoto wako hayuko. Hakika wapendwa, nililia. Nilijaribu bila Mose anaweza amka. Mimi ndio wa kwanza kufika kwa kijana yangu. Nililia, nilijua maswali mingi, nikasema Mose amenipea aibu, aibu gani hii? Nikaanza kutafuta manamba za simu. Nikapigia ndugu yangu Steve, nikapigia ndugu yangu Wiki. Akaniambia tulia. Nikatulia, nikapigia mama yangu Francisca, nikapigia mama ya Moses. Kalia hapo kwa hospitali mimi peke yangu. Kidogo nikakumbuka niko na sister yangu mdogo. Nikapigia Emi, Emi nao dozi yako akafurahi, wakamchukulia Uber haraka akafika. Tukaomboleza na Emi, class teacher wa Mose akafika, tukaomboleza pamoja. Hapo wanatuambia tu mtoe hii maiti yenu hapa, mwende nayo police station. Nilitetemeka mwili yote. Teacher akaniambia usijali mama ya Moses, niko na wewe. Kapigia principal wake, wakatumana gari. Ikakuja mimi class teacher na driver. Emi anaogopa kushika mwili. Tuliinua Mose tukamweka kwa gari hadi police station, tukaandika statement. Akaniambia utapeleka city mortuary. Tukaandamana hivyo, tukaenda tukakaa. Kwanza police station maswali ilikuwa mingi mingi kabisa. Tukaenda city mortuary, tena mortuary maswali ilikuwa mingi. Tukawaeleza tu kwa ufupi, wakakubali. Wakachukua mwili ya Moses. Moses tukamwacha hapo kwa saa 9 ya usiku. Nikaenda kwangu Kibera. Hapo ndo tukaanza mipango za Moses.
Ilikuwa Tuesday, Wednesday, natuambia tutafute pesa ya postmortem, hatuna. Anasema tu barua imetoka kwa police station, lazima mwandike, waende wapasue Mose wajue ni nini. Ni tukachanga changa hapo, tukaenda Friday, Mose akafanyiwa postmortem, ilianzia kwa kichwa, akapasua kifua yote. Kenye walipata kwa Moses, alikuwa na roho ilikuwa kubwa kubwa kabisa, hata inajaa kwa mkono, ni kubwa kabisa, na lungs zake zilikuwa zimechange, zimekuwa black na zimefura. Mimi sikugonjesha Mose, hiyo ndio itoka ripoti itoka kwa daktari. Tukauliza daktari, hii shida inaweza sababishwa na nini? Akasema kitu ya kwanza Mose hakuwa na damu. Kitu ya pili, wamechukua sambo wamepeleka Kemri. Sisi tuzike tu mtoto, tutarudi tujue ni nini ilisababisha kifo ya Moses. Sisi tumehuzunika. Kwanza mimi nimekaa na Mose kabisa, hata mamake hajui tabia za Mose. Mimi ndio nimejua tabia za Mose hadi kifo cha Mose. Mimi naomba tu maombi, niombee mimi na watoto wangu wamehuzunika sana kupoteza brother yao. Kwa tumejivunia Mose ndio brother yao, lakini kwa yote tunaachia Mungu. Nami nafungua Mose aende akapumzike, nimemwachilia aende mikononi mwa Mungu. Yayo tu, mbarikiwe. Kwa majina naitwa Molena Aleyo, mtoto wa hapa. Mbarikiwe.
Asante kwa unenaji. Bwana asifiwe. Nilete utawala. Utawala. Utawala yuko? Kama hayuko, Bwana asifiwe. Ibugana haleluya. Ibugana haleluya. Kwani mgona? Bwana asifiwe. Naomba mahali ambapo nimefika, nataka nimlete chairman wa senda hii aendeleshe mahali ambapo pamebaki. Bwana asifiwe. Ibugana haleluya. Karibu.
Nondanga Yesu zalidiku anzime enzira ye amaku obirenge onondanga angolanga anyendanga alalana Yesu olwobuso olwombeli kusalira aninganzunangwa nobu Yesu ya olwobuso ongendanga engolanga anyenda alalana olwobuso. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibugana haleluya. Ibugana haleluya. Tunashukuru Mungu kwa sababu ni mwema ambaye ametengeneza nafasi kama hii na wakati kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kijana huyu ametengeneza hapa mkutano. Saa zingine walikutafuta upatikane wakuhubirie, hukupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu leo umepatikana, wakati injili itakapokuja, tafadhali kuguse na ugeuke na umfuate Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa watu ambao wametoka Nairobi. Karibuni sana. Asante kwa mchungaji.
Jipe moyo, Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Utapata joto tu, sisi tuko hapa, tutakuguzaguza, tuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tuende kwa upande wa kanisa. Nataka nikaribishe kanisa ambalo la Nairobi kwanza. Kanisa la Nairobi, viongozi wa Nairobi. Kanisa lote la Nairobi kujeni, alafu waimbe wimbo. Baada ya kuimba wimbo, viongozi wabaki.